Kitu kama finance bill, japo haitokuja nzima nzima, lakini watagusia zaidi vipengee vya ushuru, yani masala ya ushuru yale ni kama yatarudishwa na huenda yakapitishwa, na yakipitishwa huenda ikawa ni pale pale kwamba ile iliyokataliwa, zile bills ambazo zilikataliwa na vijana pamoja na Wakenya zikawa ni zenye kurudi na kupitishwa.
Mm. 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 Yeah. Mm. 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 Mm.
Sheria inasemaje haswa katika suala hili la ukusanyaji ushuru? Inamlinda vipi huyu mtu wa ushuru ambaye ni mwananchi wa kawaida?
Wajua kwanza kuna ile wanaita the Kenya Revenue Authority Amendment number 2 Bill 2024. Sasa hiyo ndio imeletwa na ule ndio Kimani Ichung'wah, ambayo kidogo tunasikia ndio anataka kidogo yale mapendekezo ambayo walikuwa nayo kwenye finance bill ambayo yamekataliwa, wanataka kuamend hiyo act ya KRA wa zingine hapo.
Aha. Ndio.
Lakini ukumbuke Kenya walisema hawaitaki yote.
Mm.
Hawakusema tunataka hii, hatutaki hii, walisema yote tupilia mbali.
Mm. Mhm.
Na ujue kwa kiasi kubwa ukiwa mbunge, kazi ya mbunge ni unasema ile legislation, representation na oversight.
Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Sasa anakuwakilisha wewe.
Mm.
Sasa kama unaniwakilisha inamaanisha kama kitu sikipendi ama kitu kinanidhuru, wewe ndo unafaa unizungumzie.
Mm. Ndio.
Unaelewa?
Mm.
Sasa kama wewe ni mbunge na huniwakilishi, unalipwa mshahara kwa nini?
Mm. Naam.
Unafaa ufutwe.
Naam.
Ingekuwa ni ofisini tuseme, leo umekosa kuja kazini.
Mhm. Naam.
Kila siku unaambiwa kuja kazini ukuje.
Mm.
Ukipewa kazi upewe.
Mm.
Summary dismissal, kwa sababu kweli ufanye kazi.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana pale kidogo ukisikia watu wanasema dissolve parliament, kwa sababu wale watu hawana nguvu yao.
Mm. Mm.
Nguvu ile ambayo wanayo inaitwa delegated power.
Mhm.
Ile nguvu ambayo mwananchi amempa. Kwa sababu unajua mwananchi ndio mwenye nguvu.
Mm.
Ndio.
Unaweza amua ujiwakilishe mwenyewe kama wakati walijiwakilisha wakati wa finance bill, wakasema reject, wakatokea barabarani wakaikataa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo ilikuwa kazi ya wabunge kusema hii itaumiza Wakenya, tuna vote la.
Ndio. Mhm. Naam.
Lakini kwa sababu ulishindwa, wakajiwakilisha wenyewe.
Mm.
Sasa nguvu ile wakitaka kuchukua wanaweza chukua.
Mm.
Vile swali ambalo umeulizwa, nani ambaye anamchunga?
Ndio.
Mbunge wako anakuchunga. Kwa sababu unajua hatuwezi sema serikali kila kitu ikileta.
Mm.
Unajua kuna taswira potevu ambayo watu wanasema kuna wale kwa upinzani, wale kwa serikalini.
Mm. Mhm. Ndio.
Kumbuke tuko na three arms of government.
Naam.
Ndio.
Hiyo legislature yenyewe ni arm of government.
Mm.
So ukisikia mbunge wa Azimio akisema nimeenda serikalini, unasahau kwamba wewe uko serikalini kwa sababu wewe you are an arm of government.
Mm. Mhm.
Arm of
Ndio.
Unaelewa?
government, by the way.
Sasa kuna ile executive, legislature na judiciary.
Mhm. Mhm.
Sasa tuseme kama wale ambao wako katika executive wakiwa na mswada, wakiwa wakitaka kutafuta ushuru, walete mswada kutumia kiongozi wa wengi.
Mm. Mm. Mhm.
Kama mswada ule ambao itatuumiza, ni haki ya kila mbunge ambaye amechaguliwa na una nia nzuri na Wakenya wako uipinge.
Mm. Mm.
Lakini shida tunayo ni kwamba watu wanasema ile respect the party leader,
Ndio.
Mhm.
party position, party line.
Mm.
Ndio maana tuko na ile kitu wanaita chief whip pale katika bunge.
Ndio. Bunge. Ndio.
Kazi yake ni kuwapiga wale nyaunyo waingie laini vile chama inataka.
Mm. Mm.
Sasa tuseme siku moja kwa bahati mbaya chama ambayo itakuwa, tuseme chama ile ambayo itakuwa uongozini iamue, iangalie, ikae iseme sasa Wakenya tumeona kuwa na mikono miwili sio nzuri.
Mm. Mm. Ndio. Mhm.
Ndio.
Tunataka kila mtu awe na mkono moja na tunapitisha sheria kila mtu akatwe mkono mmoja.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wewe mbunge utapiga ndio, kwa sababu chama yako lazima kila kitu kinataka ipite.
Ndio. Ipite.
Na wakati wewe pia ni mwananchi.
Lazima tumie hikma.
Mm. Ndio.
Sababu mkishakata kila Mkenya mkono moja, si bado nyinyi?
Mm.
Mbona uko na mbili?
Mm.
Hata yako lazima iende.
Ikatwe, ndio.
Sasa kidogo hawatumii hikma.
Mm.
Wako pale kwa sababu wanataka wafurahishe wenye chama, kwa sababu chama zetu zina wenyewe, ni ukweli wa mambo.
Mm. Ndio. Ndio.
Wanataka wafurahishe wale ambao wako uongozini juu yao ndio wapate zile favor.
Mm. Ndio.
Alafu kisha shida ambayo tunayo kubwa Kenya ni kwamba wale viongozi tunao wana dosari moja moja, alafu kuna zile wanasema ni file.
Mm. Mm. Ndio. Naam.
Kila mtu ako na faili yake.
Ndio.
Akianza kuzungumza na mbua, wewe unajua ile kitu ulifanya, tutakujia wewe. Na wanashikwa kwa sababu ya ile kitu inaitwa CDF.
Ehe. Ndio.
Wajua CDF ililetwa kitambo kwa sababu hatukuwa na devolution.
Mm.
Ndio.
Kulikuwa na zile eneo ambazo zilikuwa zinaumia kwa kiasi kikubwa, zilikuwa zinaonekana ziko upinzani kwenye baridi.
Mm. Naam. Naam.
CDF ilipoletwa ilikuwa isaidie.
Mm. Mm.
Ndio.
Lakini sasa tuko na ugatuzi.
Naam.
Gavana ako na pesa, county government iko na pesa.
Naam. Mm.
CDF ni ya shughuli gani?
Mm.
Ukumbuke rais amesema amepatia, walikuwa wanasema CDF ni ya security na masomo.
Mm. Mhm. Naam.
Na sasa rais anasema amepatia yule IG fedha za polisi.
Ndio.
Sasa wewe kama mbunge Fedha security tunafanya nini?
Ndio.
Inafaa iende kwa IG. Kwa sababu wajua wabunge kazi yao kusema
Ndio.
Ndiyo.
nimejenga police station. Ni kazi yako hiyo, si kazi yako.
Si kazi yako.
Si kazi yako.
Patia hiyo pesa iende kwa IG. Si namna hiyo?
Namna hiyo.
Umejenga shule.
Haya, kuja haya. Wamekuja sasa wanasema mambo yetu sasa basi baki ni masomo. Haya, swali yangu ni kwamba watu wangapi huko nyumbani hawajasoma?
Wengi sana, wengi sana, wengi sana.
Sasa ni masomo gani unafanya? Basari unatoa 2,000. Hata haitoshi. Mtoto yule akichukua basari akienda hata hizi shule kwa sababu bado pesa haitoshi.
Haitoshi.
Ujue MCA ana basari, MP ana basari, senator ana basari, women rep ana basari, governor ana basari, president ana basari, deputy president ana basari.
Naam.
Hiyo yote ni ya nini?
No.
Mbona usiwe na ofisi moja, pesa hii yote iende kule, ama tuende zaidi ya hiyo tufanye masomo ya bure?
Naam.
Nataka kukumbuka kitu wakili hapa kwa kauli yako. Wakati wa mjadala huo wa CDF, namkumbuka mbunge mmoja kutoka maeneo ya Pwani ambapo sasa ni governor, alisimama katika bunge hili la kitaifa, hili bunge, akasema, oh, mwajua sisi tukienda kule, kama mimi nikienda kule kwetu, mimi ndio kumefiliwa, mazishi ni mimi, kuna harusi mimi ndio mwenye kutoa karamu, kuna party sijui birthday sijui wakili anafanya, wakili Nurdini mtoto wake birthday wa mwaka wa kwanza, mimi ndio keki juu yangu na soda, sijui nikipita barabarani naombwa, mimi nalipa bili za taa.
Naam. Ndio.
Mbunge kabisa, na sasa ni gavana kule maeneo ya Pwani, alisimama ndani ya bunge la kitaifa na akatoa hizo sababu. Na kuna watu wakasema kweli bwana mheshimiwa bwana, mambo yote haya anasimamia.
Sasa waona shida hiyo ni kwa nini? Kwa kimombo wanasema hiyo art of politics ni impoverish them
Ndio.
Naam.
to use them.
Aha.
Sasa umefanya watu maskini sana, hawawezi jipeleka shule, hawawezi jinunulia chakula, hawawezi fanya mambo yao sababu hawana fedha, sababu una fedha zote.
Ndio.
Ndio uonekane wewe ni kama wewe ndio savior.
Naam.
Kila ukija, oh sijui nani 200, nani 300. Ingekuwa umefanya ama serikali inafanya kazi, kila mtu unajua walisema pesa mfukoni. Ingekuwa kila mtu pesa mfukoni, ungempigia mbunge simu,
Ah.
Uongo. Uongo.
ungempigia simu.
Uongo.
Sasa wamefeli katika kazi yao,
Uongo.
Ah.
alafu wanataka sisi tena tuwashukuru na kushukuru kwa kufeli kazi yako.
Ndio. Ndio. Hapo ndo balaa.
Hapo ndo shida iko, sababu ujue wewe una CDF. Unajua huwezi fanya oversight.
Naam.
Sasa wewe una oversight serikali, tuseme executive.
Ndio.
Who will oversight your own development? Sababu wewe ni mbunge, sio?
Ndio.
Unafanya development.
Naam.
Nani ambaye ana oversight hiyo? Hakuna.
Hakuna.
Kumaanisha hapo ndo pesa itapotea. Watakwambia oh, watakwambia
By the way, ukienda kwenye CDF Act utapata kwamba bado mbunge kwanza ni matron kwanza, alafu yeye ni oversight.
no.
Yeye ni matron alafu ni oversight.
Sasa juzi wamesema oh, tunabadilisha tutoe asikuwe patron wala matron tena asikuwe oversight. Ati oh, itakuwa kamati ambaye bunge tusibebani utoto.
Ndio.
Kwa sababu shida kubwa tunayo hiyo CDF ambayo wakiharibu, ndio maana simu wanapigiwa, wewe umepoteza shilingi milioni fulani fulani, piga ndio ama tukujie. Alafu kumbuka kuna mbunge ambaye aliiba siri akatuambia oh, tulipatiwa milioni 2. Sasa kama hiyo ndio hivyo yenye iko, inamaanisha kila ambaye alichukua rushwa ile anafaa ende nyumbani kwa sababu wamekiuka sheria.
Ndio, ndio.
Alafu yule ambaye aliwapatia kwa katika katiba inasema gross misconduct, anafaa pia aende nyumbani.
Naam. Naam.
Hiyo pia hiyo ni corruption.
Lakini swali liko hapa. Mimi naomba wakili nikuregeshe nyuma kidogo dakika moja unifafanulie swala hili kwa sababu kwa heshima ya yule mwananchi.
Naam. Naam.
Kuna hiyo plan ya kuregesha finance bill, si ndio?
Naam.
Hii finance bill ilifanya kuna baadhi ya Wakenya walifariki.
Naam.
Ndio.
Na mpaka dakika hii kuna baadhi ya wazazi hawajui watoto wao wako wapi.
Naam.
Kuna watu saizi walemavu.
Naam.
Na hiyo mawakili mnajua, na mahakama inajua, na askari wetu wa Kenya wanajua.
Naam. Yes.
Iwapo huu mswada uko utaregeshwa tena pale bungeni, wajadili kwa mfano, itakuwa ni haki kweli, ili hali hakujapatikana haki ya hawa waliofariki na kujulikana nani alihusika, nani wa kuweza kuwekwa ndani, kwa sababu hatuwezi kupiga mstari mwingine mbele kabla huu wa nyuma haujafutika. Hapa ndo kuna changamoto. Wabunge wanazungumza kuhusu nini, mawakili mnazungumza kuhusu nini swala hili? Kuna watu wako saizi wako mochari pale, familia yao imeshindwa kwenda kuzika kwa sababu hii finance bill.
Ndio.
Je, itarejea vipi pale kama wanasheria wataka chini kusema kwanza, kabla tuanze hii, kwanza tumalize hii? Ni nani ambaye anaweza kusimamia swala hilo kwa sasa? Ni wanasheria ama ni polisi au ni mahakama? Kwanza kuangalia ile haki ya wale ndio wale.
Kwanza kabisa mimi nimekuwa katika